Mwitikio ni mkubwa na kiujumla tuko kwenye mikoa 19 sasa hivi ya Tanzania. Katika mikoa ambayo tumebakisha ni mikoa minne tu kuanza usajili kwa Tanzania nzima. Kwa sasa hivi tuko kwenye mkoa wa Iringa ambao uko kwenye hatua za mwisho, ni kama tumemaliza, lakini vile vile tuko kwenye mkoa wa Manyara, Singida, Arusha, Kilimanjaro, tuko Njombe, Songwe, Mbeya. Kadhalika tunaendesha zoezi kwenye mkoa wa Shinyanga, Mwanza, Simiyu, Mara, tuna mkoa wa Mtwara, Lindi, Ruvuma, Tabora, Morogoro, na hivi karibuni tutakuwa kwenye hatua ya uzinduzi wa mkoa wa Dodoma, kadhalika mkoa wa Kagera. Mwisho kabisa tutaelekea kwenye mikoa ya Katavi na Rukwa. Hiyo ndio mikoa ambayo tutakuwa tumebakia nayo minne ambayo tutaimalizia. Na mimi nashangaa ndugu mtangazaji, hizi takwimu zimetoka wapi? Kwa sababu mamlaka kama mamlaka haijawahi kutoka au kutoa kauli ya namna hiyo au kutoa takwimu za namna hiyo. Na hata ukienda kwenye nukuu zetu katika tenda mbalimbali na utafiti uliokuwa umefanyika, kwa maana ya ule utafiti wa awali kabisa uliopelekea kuundwa kwa mradi wa vitambulisho vya taifa, hiyo bei haipo. Kwa hivyo sijui imetoka wapi. Ilitokana na upembuzi yakinifu uliofanywa na ndio ulioweza kubaini jumla ya gharama ya mradi mzima katika utekelezaji wa miaka 5. Hivyo tenda hiyo na utekelezaji wa mradi huo umezingatia taarifa zilizotokana na upembuzi yakinifu na ndio uliopelekea serikali kuamua utekelezaji wa hilo. Na tangu serikali ya awamu ya 5 imeingia madarakani, imekazia kwenye kusisitiza na kufuatilia kwa umakini utekelezaji wa mradi, ambapo katika kipindi chote tangu serikali ya awamu ya 5 imeingia madarakani hakuna ongezeko lolote la bei ambalo limewahi kufanywa kwenye swala zima la mradi wa vitambulisho vya taifa. Si kweli. Na ukiangalia katika gharama za mpembuzi yakinifu ambazo mamlaka inaendelea kutekeleza, gharama ya kitambulisho kimoja ni dola 3.45. Hiyo ni gharama ya material, ile gharama ya material kwa maana ya kwamba zile malighafi zinazotumika kuzalisha hicho kitambulisho ni dola 3.45. Kwanza kuna gharama za malighafi, kuna gharama za mitambo ambayo hizi zote ni gharama ambazo anaingia yule mkandarasi. Kuna gharama za kumlipa mkandarasi, kuna gharama za kutengeneza miundombinu ya kielektroniki ambayo inakuwezesha kutoa data kutoka kwenye mikoa kuleta kwenye kituo kikuu cha uchakataji wa taarifa. Kwa hiyo jumla ya mradi wote ndio unakuja dola 149,000, na huo ndio mkataba ambao serikali imeingia na mkandarasi. Na katika hizo gharama sasa, ukipembua gharama ya malighafi kama malighafi ya kitambulisho kimoja ndio hicho dola 3.45. Hakina ukweli wowote ndugu mtangazaji, na tunashangaa kwa sababu hata wanaosema hivyo hawana vielelezo vinavyojustify hicho ambacho wanakieleza. Na wanapozungumzia mamlaka ime extend mkataba au imeongeza gharama, kilichofanyika, huyu mkandarasi alikuwa na mkataba wa miaka 5, muda wake umekwisha wa ule mkataba, lakini kuna vitu ambavyo vilitakiwa vifanyike ndani ya hii miaka 5 havikufanyika kutokana na sababu mbalimbali, zikiwemo sababu za upatikanaji wa fedha kwa wakati. Sasa hizi zilipelekea baadhi ya maazimio yaliyokuwepo kwenye ule mkataba kutotekelezeka, na kwa sababu hiyo mamlaka ilichokifanya imeweza kuextend mkataba ili vile vipengele ambavyo havikutekelezwa katika kipindi cha miaka 5 viweze kutekelezwa, ikiwemo ni pamoja na upatikanaji wa malighafi ambazo zilikuwa hazijapatikana kwa sababu fungu lilikuwa halijatolewa kwa mkandarasi, likiwemo kipengele kingine ambacho ni kuestablish ile miundombinu, kuweza kutekeleza miundombinu. Kama unafahamu kuna swala la connectivity.
Upatikanaji wa mtandao kwenye mikoa, na hili lilikuwemo kwenye moja ya sehemu ya mkataba. Sasa kuna kutokana na miundombinu ya nchi yetu, hili halikuweza kutekelezeka ndani ya miaka 5. Kwa hiyo ule mkataba kilichofanyika, wame extend vile vipengele vya utekelezaji kwa sababu miaka 5 imekwisha, lakini katika huo extension ya mkataba hakuna fedha yoyote iliyoongezeka kwenye huo mkataba. Kulikuwa na maboresho ambayo yalilazimisha kufanyika au yalilazimika kuyafanyika ili kitambulisho kiweze kuwa na ubora zaidi, lakini kutumika kwa mazingira na hali halisi ya sisi tunavyoendana na mazingira yetu ya Kitanzania. Kwa kilichofanyika kwenye kile kitambulisho, kuna baadhi ya vipengele viliboreshwa ili matumizi yake kuendana na hali halisi ya Kitanzania. Kwa mfano, kwenye uso wa mbele wa kitambulisho zimeongezwa taarifa za tarehe ya mwombaji na mwaka wa kuzaliwa, zimeongezwa saini ya mwombaji na hali kadhalika zimeongezwa kwa ujumla kwenye uso wa nyuma wa kitambulisho ambapo mwanzo hakikuwepo, imeongezwa saini ya mwombaji. Na hivi vyote ambavyo vimefanyika havijaongeza gharama senti 5 katika huu mradi. Alichokifanya mkurugenzi aliyepita ni lazima tukiheshimu. Tukiheshimu kwa sababu ni moja ya kazi kubwa na ni sehemu kubwa ya maboresho katika pale walipokuwa wameishia wenzie, akaendeleza kwa nafasi yake, na alipotoka aliyefuata amefanya vile vile kuendeleza kwa nafasi yake. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa Watanzania kwamba nafikiri ni wakati ambapo tunahitaji kubadilika. Tunapotoa tuhuma basi tuwe na uthibitisho na takwimu zinazoweza kuwamezesha Watanzania au kuwaaminisha Watanzania kile ambacho tunachokifanya nini tunachokieleza. Lakini hii tabia ambayo tunaifanya ya kuwasababishia wananchi taharuki, badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma. Mimi nafikiri viongozi wanapaswa kushirikiana na serikali ya awamu ya tano kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo, na moja ya maendeleo ambayo Watanzania wanayataka ni kupata vitambulisho. Sasa tusiwe sababu ya kuwa vikwazo na kila siku kutafuta vitu ambavyo vinarudisha Watanzania nyuma katika fikra zao badala ya kupiga hatua mbele kwenye maendeleo. Mimi nafikiri wakati wa kutumiana umekwisha. Umefika wakati wa kuangalia tunasaidianaje kusogeza gurudumu la maendeleo mbele, kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini mimi niseme binafsi napongeza jitihada zilizofanywa na mkurugenzi aliyepita ambaye ni Dr. Kipilimba kwa kazi kubwa aliyofanya kwenye vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo tuvienzi hivi ambavyo vinafanywa na viongozi wetu ili tuweze kufikia mafanikio ya haraka. Wananchi tunawasisitiza, tuko tayari kuwasajili. Tumefungua ofisi wilaya zote nchi nzima, na wananchi wanaokwenda pale wakitaka wapate msaada huo wanaupata. Kwa mimi nitoe rai na wito kwa Watanzania, tusijengeane hofu. Kama hujapata kitambulisho, taratibu uko wazi, chukua fomu kwenye serikali yako ya mtaa, nenda kajiandikishe. Na kwa wale ambao zoezi halijafika kwao, tayari tuna ratiba ya lini zoezi litaanza. Kwa hiyo kila Mtanzania atafikiwa, na kuna mazingira ambayo tunatambua haya ni ya dharura. Yale ya dharura pia tuko tayari kuweza kuwasaidia wale Watanzania, ili hali tu vile vigezo vimetimizwa.